Jina naitwa Janeti Manota, ni mzaliwa katika mkoa wa Tabora, wilaya ya Nzega mjini. Kwa sasa niko hapa Arusha. Mungu amenibariki, nimejifungua watoto wanne mapacha Jumapili usiku wa kuamkia Jumatatu katika hospitali ya Mount Meru. Niko hapa nahudumiwa na madaktari vizuri pamoja na watoto.
Labda Manota utatuambia huu ni uzao wako wa ngapi?
Huu ni uzao wangu wa pili. Mtoto wangu wa kwanza ni wa kiume, nilimpata 2015 na hawa ni wa pili ambao nimepata mwaka huu,
Na una umri gani?
na umri wa miaka 27. Namna ya kuwalea kwa sasa ni changamoto kutokana na maisha na hali niliyopitia kipindi cha ujauzito, nimepata shida sana, kwa hiyo sijaweza kujipanga vizuri. Kwa atakayeona hii video, naomba Mungu akamsaidia aweze kunisaidia pamoja na mimi na watoto wangu, kutokana na maisha yangu kwa sasa sio mazuri, ili Mungu akimtia nguvu aweze kunisaidia chochote, maana mimi ni mtoto wa familia maskini, sijiwezi. Kwa sasa naishi kwa Mrombo, naishi na mume wangu.
Na mume wako
Namba yangu ya simu 07 85 18 43 91. Watoto wote ni wa kiume, nimejifungua kwa operation. Kutokana na watoto kuwa wengi, nilikuwa napata changamoto ya damu, lishe pia, yani mazingira asilimia kubwa ilikuwa ni damu, nilikuwa naishiwa kwa wakati, yani napungukiwa damu kwa mara nyingi sana nilikuwa naongezewa. Kwa hivyo iliniwia vigumu, pia uzito, nilikuwa naumwa sana mgongo, kichwa na pia kukaa bed rest bila kufanya kazi.
ulikaa kwa muda gani?
Nilikaa kuanzia mimba ikiwa na miezi 4 mpaka nilipofikisha miezi 9.
Kwa jina naitwa Clay Julius, ni mzaliwa wa Mayani, Musoma kijijini. Kwa sasa niko Arusha, nafanya kazi ya kibarua cha ujenzi. Mimi ndio baba wa watoto wanne ambao nakaa na mke wangu kwa Morombo. Ni mzao wangu wa pili huu. Wa kwanza na miaka 8, alizaliwa 2015. Sasa hivi ndio nimepata wengine huu mwaka huu.
Umejisikiaje?
Nimejisikia hongera, lakini pia nilikuwa naomba hata atakayeona hili swala langu anisaidie, kwa sababu kwa sasa sina mahitaji yote, sikujipanga, nilijipanga, lakini kila muda alikuwa anaumwa, kile nilichoficha ili kumsaidia naenda na kinaishia hospitali narudi hivyo mpaka juzi ndo nimefika naye hapa. Namba yangu ni 0682 04 13 44.
Mimi kwenye familia sijawahi kufika, ila ninachokifahamu kabla hawajajifungua walikuja nyumbani kwangu siku ya Jumamosi, mama na baba, mama mzazi wa baba aliyepata watoto wakiwa wanahitaji msaada ili watoto wao au mama mjamzito aweze kuatendiwa vizuri hospitali. Bahati mbaya kunikuta, tukaongea kwenye simu, baadaye nikawa nimekuja nikaongea nao, nikawa nimeongea na uongozi wa hospitali kuwaomba wawasaidie kwa karibu sana kuhakikisha kwamba wanajifungua salama. Lakini tumeweza kufuatilia kujua hali ya maisha yao ikoje. Kwa sasa baba wa watoto kazi anayofanya ni vibarua vya ujenzi, na vyenyewe hapati siku kwa siku, inategemea, kuna siku anapata, kuna siku anakosa. Kwa hiyo kwa kweli hali yake sio nzuri sana. Na sisi baada ya kugundua hilo tukasema kama serikali tuna wajibu na tunalazimika kumsaidia ili kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa vizuri. Cha kwanza tulichokifanya kama nilivyowaambia kwamba tumetoa kiasi fulani cha fedha kwa kuanzia milioni 1, lakini kuna mwingine naye ametuahidi atatoa milioni 1, lakini vile vile kuna baadhi kama watatu na wenyewe wametuambia tuwaandikie barua watatusaidia. Lakini sisi kama jiji tuna wajibu sasa wa kuwalea, kuhakikisha kwamba wale watoto wanapata vifaa muhimu ikiwa ni maziwa, Pampers na vitu vingine ambavyo vinahitajika kwa watoto at least ndani ya mwaka, miaka miwili. Lakini baadaye kuna baadhi ya NGO baada ya kuwapa taarifa hii wameonyesha interest ya kuwasaidia. Labda niseme tu kwa kifupi, kwa kweli sidhani wala sitegemee kama Watapata tatizo lolote, na endapo watapata tatizo, basi serikali tuta intervene moja kwa moja kuhakikisha kwamba watoto wasiwe na changamoto yoyote ile. Gharama zote zimekuwa covered na serikali, nikiwa na maana ya hospitali. Gharama zote za matibabu, lakini mbali na hapo maziwa, mafuta, sijui nguo na kila kitu vyote vimetolewa na hospitali. Lakini vile vile kama nilivyosema kwamba tumewakatia bima kubwa kwa mwaka mmoja. Hii ni imetoka nani wenzetu wa Vodacom walikuwa na programu hiyo, lakini na sisi kama jiji tumekubali kuwapa bima ya mpaka wanafikisha miaka 5 na kuendelea, lakini bado tunaongea na NGO zingine ambazo zitakuwa interested kuwasaidia hawa ili waweze kuwakatia bima ya muda mrefu.
Majina anaitwa Dr. Alex Ernest, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru. Mnamo siku ya Jumapili usiku wa saa 9 hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mount Meru ilifanya upasuaji wa mama mjamzito ambaye alikuwa na ujauzito wa watoto wanne. Alipata watoto wanne wa kiume wenye kilo 1.4, 1.5, 1.8 na 1.9. Upasuaji ulienda vizuri. Mama alitoka salama na watoto walitoka salama, na mama na watoto mpaka sasa hivi wanaendelea vizuri kabisa. Katika mchakato wote huu mama amepata huduma zote bure bila kuchajiwa kitu chochote, na huduma endelevu za mtoto anaendelea kuzipata bure kutokana na misaada mbalimbali ambayo huwa inaletwa hospitalini na wahisani. Kwa hiyo kama maziwa, nguo, mafuta, pampers, hizi zote anaendelea kuzipata bure kutokana na uwepo wake katika hospitali. Lakini kama alivyosema mkuu wetu wa wilaya ni kwamba watoto hawa tutawaingiza katika bima ya Vodacom ambayo ni ya mwaka mmoja. Kwa hiyo watakuwa anaweza kupata matibabu sehemu yoyote bure bila gharama yoyote.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.